Wao nimeona tayari wanafanya na Daniel Mwankemwa. Na kumbuka hapo mwanzo niliona kipindi chako ukiwa umefanya mwenyewe ukiwa mention walimu wa Kikristo, ya Mwalimu Ndacha ulimtaja, Chaka wa Musa ukamtaja na Daniel Mwankemwa, ukasema kwamba waje wakujibu kwa sababu wewe umegundua kwamba kwenye Biblia kuna makosa zaidi ya 50,000 na baadhi yake ulikuwa umeyataja kuonyesha kwamba Biblia imekosewa. Sasa Daniel akakujibu, alafu akasema inatakiwa sasa ubatizwe kwa kuwa wewe uliahidi kabisa kidume yote akijitokeza akajibu maswali basi utabatizwa. Sasa nikasema leo nije nikoje, vipi umelizika na yale majibu? Upo tayari sasa tujiandae kumpokea Suleiman Mbogo Mkristo ambaye atakuwa amebatizwa?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nashukuru kwamba umeniuliza maswali ambayo ni jambo ambalo lipo wazi. Ni kwamba mimi kuna hoja niliziweka kwa sababu ukiangalia mitandaoni sehemu kubwa wahubiri wa Kikristo wamekuwa wakishambulia sana Qur'an. Lakini kama mimi unavyonifahamu, mara nyingi sana mimi mada zangu huwa na base kwenye Qur'ani na base kwenye ukweli wa Qur'ani, hadithi za Mtume swalla salama. Lakini mara nyingi sana si base sana kwenye kutoa maandiko sana ya Biblia, japo mimi ni mtaalamu sana na wenyewe wanafahamu vizuri.
Sawa sawa.
Sasa katika hoja ambazo niliweka, kwanza nimethibitisha kwamba Biblia ina makosa zaidi ya 50,000. Na nikatangaza kama yupo kidume yoyote atatoka kuja kusahihisha, maana yake kutoa majibu sahihi ya yale ambao madai nimeyaweka mtandaoni, mimi niko tayari kubatizwa. Sikusema tu kwamba atakaye kuja kujibu kwa maana ya kujibu, kwa sababu unaweza ukaulizwa swali leo kwamba nitajie maziwa makuu Tanzania, ukasema maziwa mtindi na maziwa fresh.
Ndiyo.
Ni kweli umejibu, lakini si jawabu.
Sawa sawa.
Sengine mtu amekusudiwa ziwa Tanganyika au ziwa Victoria, wewe unasema maziwa mtindi na maziwa fresh. Utakuwa kweli umejibu, lakini si jibu sahihi, sio jawabu. Kwa hiyo mimi nitaka majawabu. Kwa hiyo Danieli amekurupuka.
Okay.
Lakini katika hoja yangu mimi nilitoa katika kitabu cha Samueli sura ile ya Samueli wa pili 24:1.
Okay.
Hebu naomba nisomee Samueli wa pili 24:1. Nikaweka hoja hapo.
Sawa. Samueli wa pili 24:1 anasema, tena hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli, akamchochea Daudi juu yao akisema, nenda ukawahesabu watu wa Israeli na Yuda.
Sasa hapa tumeona kuna amri ya Mungu, ni komandi hiyo ya Mungu kuamrishwa Daudi aende kuwahesabu watu. Lakini maelezo hayo hayo tukayapata katika kitabu cha Nyakati wa kwanza sura 21 aya ya kwanza.
Nyakati wa kwanza au wa pili?
Naam, Nyakati wa kwanza
Sawa. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 21 sura ya
21:1.
anasema, tena shetani akasimama juu ya Israeli akamshawishi Daudi kuwahesabu wa Israeli.
Unaona maneno ni yale yale, lakini tunaona shetani ndio alisimama kumshawishi Daudi akawahesabu wana wa Israeli.
Ndio.
We don't even know who exactly commanded David to count people. Hatuna uhakika kwamba ni nani kati ya Mungu na shetani aliyemshawishi Daudi kumpa amri ya kwenda kuhesabu watu. Ndio hoja yangu ilisimama hapo.
Sawa.
Daniel katika majibu yake amekuja anasema, kwanza mimi sikumalizia maandiko, na kwanza maana ya shetani pale ni maneno mabaya, maneno maovu, mawazo mabaya.
Mawazo mabaya.
Kwa hiyo ina maana hapo ni kweli Daudi yeye alitegemea jeshi baada ya kumtegemea Mungu, akaishia hapo tu, huku kwenye Mungu hajajibu. Sasa mimi nasema pale hakujibu, yeye alikuwa anapiga makelele kwa sababu hoja ya msingi iliyouliza maswali kati ya Mungu na shetani, nani aliyetoa amri kumshawishi Daudi kwenda kuhesabu? Kwa hiyo hakujibu. Kwa hiyo ni hoja ya kwanza hiyo, hakujibu. Lakini akaja akasema Daudi alitegemea jeshi baada ya kumtegemea Mungu. Kwa hiyo yeye ndio akasema maandiko hujamalizia. Sasa ilishia ikaonekana mimi kwa watu kwamba labda niliogopa kuendelea na maandiko. Sasa naomba hebu rudie ile ile 24:1 ile Samueli wa pili.
Sawa.
Nenda mstari wa 13. Yeye anasema mbele sijaendelea, nitakiwa niendelee mbele, na yeye mwenyewe kapasoma. Utaona katika sehemu hiyo kaisoma pia.
Okay.
Akasema mimi sikuendelea, lakini angalia balaa lingine linalokuja hapo sasa.
Sawa. Mstari wa 13.
Naam.
Anasema, basi Gadi akamwendea Daudi akamweleza akamwambia, basi miaka 7 ya njaa ikujie katika nchi yako, au miezi 3 ukimbie mbele ya adui zako huku wakikufuatia.
Natosha. Maandiko haya Daniel kayasoma kwamba miaka 7 ya njaa ikujie Au miezi mitatu.
Ndiyo.
Unaona hapo kwanza miaka 7 anasema mimi sikusoma. Mimi nilijua kuna balaa lingine.
Okay.
Sasa ili kuonyesha kwamba kuna balaa lingine, pointi ya msingi hapo kuna miaka 7 ya nini? Ya njaa, si ndio?
Ya njaa. Ndio.
Ha, nenda 21:11 ile ile Nyakati wa kwanza.
Nyakati
Angalia balaa lingine hilo hapo. Mimi niliacha huko kwa sababu nilijua mzigo mkubwa, kimtwisha ngata kifua hawezi kubeba Daniel.
21:11.
Eda.
Basi Gadi akamwendea Daudi akamwambia, Bwana asema hivi, jichagulie upendavyo, miaka 3 ya njaa au miezi 3 ya kuangamia mbele ya adui zako.
Haya, kule miaka 7 ya njaa huko miaka mingapi?
3.
Mitatu. Iko sahihi kweli hapo? Sasa huoni kwamba yeye aliniambia nimalizie wakati nilikuwa kinimalizie kuendelea kumwangamiza.
Imetofautiana.
Kwa hiyo ni balaa lingine hilo la Biblia hilo inavyojichanganya. Kwa hiyo vitu viko wazi. Sasa hii ni hoja ambayo Daniel alishindwa kujibu. Sasa kuna hoja nyingine kusoma Wafalme wa Pili sura ya 8:26 ambao anasema yeye amejibu. Mimi natafuta mtu wa kutoa majawabu sahihi ili anibatize. Sasa yeye kachemka, mimi nathibitisha yale aliyojibu kwamba hakunijibu bado. Yeye alikuwa anajitahidi tu kusoma maandiko kama kasuku, haelewi hata maana yake.
Wafalme wa Pili.
Wafalme wa Pili sura ya 8:26.
Sawa. Mstari wa 26 anasema, Ahazia alikuwa na umri wa miaka 22 alipoanza kutawala. Akatawala mwaka mmoja huko Yerusalemu, na jina la mamaye aliitwa Athalia binti Omari mfalme wa Israeli.
Hilo lilikuwa andiko lingine ambao nimelitoa katika hoja yangu kusisitiza kwamba Biblia inajichanganya. Kwa hiyo leo Biblia tunaipiga spana, tunaingiza gereji kuonyesha kwamba kuna makosa mengi. Hapo tunaambiwa Ahazia alikuwa na umri wa miaka 22.
Ndiyo.
Hapo alipoanza kutawala, akatawala kwa muda wa mwaka mmoja na mama yake jina lake likatajwa.
Ndiyo.
Sasa tunaona hayo ni maandiko miongoni mwa maandiko ambayo uliuliza maswali. Sasa naomba nisomee Nyakati wa Pili 22:1.
Nyakati wa Pili 20.
22:1.
Sawa. Mstari wa kwanza anasema, nao wakazi wa Yerusalemu walimfanya Ahazia mwanawe mdogo awe mfalme mahali pake, maana wakubwa wake wote wamekwisha kuuawa. Na Nyakati wa Pili mstari wa kwanza.
Nyakati wangapi unasoma?
Mstari wa kwanza na kuja wa pili.
Ndio.
Kuuawa na kikosi.
Soma wa kwanza.
Okay. Sawa, lakini hata hiyo wa pili, mstari wa pili wenyewe ulikuwa unajibu kuhusiana na
Ndio. Ahe, umri sawa, soma.
nao wakazi wa Yerusalemu walimfanya Ahazia mwanawe mdogo awe mfalme mahali pake, maana wakubwa wake wote wamekwisha kuuawa na kikosi cha watu waliokuja kambini pamoja na Waarabu.
No.
Hivyo Ahazia mwana wa Yehoramu mfalme wa Yuda akatawala. Ahazia alikuwa na umri wa miaka 42 alipoanza kutawala, akatawala mwaka mmoja huko Yerusalemu.
Sasa tunaona Ahazia alikuwa na umri wa miaka 42, kule alikuwa na miaka 22.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Sasa ni upi exactly number of the years? Ni muda gani sahihi wa miaka ambao alitawala, 22 ama 42? Lakini nadhani kama ulivyosikiliza hoja zake, kuna Biblia alijibu na akaleta akatofautisha kwamba mimi huenda niliyosoma ilikuwa na typing error.
Daniel alijibu yes. Ndio.
Yaani kwa akili yake akajua labda mimi nimesoma kwenye mtandao.
Okay.
Akaleta Biblia hizi tatu kuthibitisha kwamba ule miaka 22 ndio ile ile. Akasoma The Herald Bible ikaonyesha kwamba ni miaka 22, akasoma Biblia ya Afrika ikaonyesha ni miaka 22, Biblia tatu ambao amezisoma, ambayo mbili za Kiswahili, moja ya Kiingereza.
Ndio. Ndio.
Sasa mimi leo nataka nimsomee tano. Yeye kaleta tatu, mimi naleta tano. Naomba nisomee Union Version hiyo.
Okay.
Maandiko hayo hayo
Biblia ya Union Version.
mwaka 1952, Wafalme wa Pili 8:26. Naanza ya kwanza, yeye kanisomea tatu, mimi nasoma tano.
Okay.
Yaani namthibitishia kwamba Danieli hawezi kujibu hizo hoja. Na sio Danieli yeyote hawezi. Ndio maana kina Ndacho ameingia mitini, Chaka wa Musa kaingia mitini, kuna yule bwana mdogo Jeff Masawe ambaye kidogo anajifunza funza, wote wameingia mitini na wote iliwatumia hizo clip wanazo na wamezipata.
Okay. Sawa sawa.
Sasa mimi nawathibitishia kwamba hii kazi si ya kubahatisha.
Okay. Nyakati wa Pili ngapi?
Nyakati wa Pili sura ya 8:26.
Sura ya 8.
Wafalme wa Pili 8:26.
Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili 8:26.
Naam.
Sawa. Wafalme wa Pili mstari wa 26. Sawa. Wafalme wa Pili mstari wa 26, hii Biblia ndio Union Version. Anasema Ahazia alikuwa na umri wa miaka 22 alipoanza kutawala, akatawala mwaka mmoja huko Yerusalemu.
Nenda Nyakati. Hiyo imezungumza kama ulivyosoma ya mwanzo uliosoma wewe.
Ndiyo.
Nenda Nyakati wa Pili 22:1.
Nyakati.
22:2.
Anzia 22:2, Nyakati wa pili 2.
22:2. Sawa, anasema 22:2. Nyakati wa pili, sawa. Nyakati wa pili 22:2. Okay. Nyakati wa pili 22:2, Biblia ni Union Version inasema Ahazia alikuwa na umri wa miaka 42 alipoanza kutawala, akatawala mwaka mmoja huko Yerusalemu.
Ya kwanza hii.
Ndiyo.
Watazamaji, hii ya kwanza Union Version. Sasa naomba nisomee Biblia ya Imprimatur hii hapa.
Imprimatur.
Ehe. Sasa turahisishe tu tuende kwenye Nyakati wa pili.
Sawa.
Ehe, ili kwa sababu hizo ile nyakati wafalme zote zinazungumza hivi. Tunaenda ile kwamba aliyosisitiza kwamba ni miaka 22. Sasa nasisitiza na mimi kwenye miaka 42. Twende kwa mfumo huo sasa.
Sawa sawa.
Jamani, tunasoma Biblia ya pili hiyo.
Sawa.
Inasema miaka 42 na kule miaka 22.
Anasema Biblia ni Imprimatur, Biblia yetu ya Katoliki, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 22 mstari wa pili anasema Ahazia alikuwa na umri wa miaka 42 alipoanza kutawala.
Tumeona kwamba bado msisitizo ni ule ule miaka 42. Biblia ya pili hiyo, hii hapa ya pili tunaiweka hapa.
Sawa sawa.
Tunaenda kwenye Biblia ya Deuterokanoni, nayo ya Katoliki, ya tatu hiyo natoa.
Okay.
Na Nyakati,
Sawa. Biblia ni Deuterocanon, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 22 mstari wa pili anasema Ahazia alianza kutawala akiwa mwenye umri wa miaka 42, akatawala kutoka Yerusalemu kwa muda wa mwaka mmoja.
Biblia ya tatu hiyo. Naenda Biblia ya nne hapa na Whole Bible, Central Baptist Church, Central Baptist Church hii hapa tunaiona 42, kule 22 huku 42. Biblia ya nne hiyo inathibitisha maneno niliyoyakusudia mimi. Yeye katoa tatu, natoa Biblia ya tano hii hapa.
Sawa sawa. Hii Biblia gani? Okay, King James Version. Hii ni Holy Bible King James Version. Nayo ni ya Kiingereza vile vile.
Naam.
Kwa hiyo tunatafuta Chronicles. Tunatafuta Chronicles 2, Chronicles 2:22 verse 2. Anasema 42 years old was Ahaziah when he began to reign, and he reigned 1 year in Jerusalem.
Tunaona Biblia hiyo ni ya tano. Sikubeba nyingi, nazo 12 zinathibitisha haya nayoyazungumza, ila kwa sababu nilikuja na begi dogo tu hapa. Kwa hiyo nimetoa Biblia tano zinazosisitiza yale niliyoyazungumza. Manake Daniel tumemweka nje, katoa Biblia tatu, lakini mimi nimetoa Biblia tano. Yeye anasema kile kipande nilichosoma mimi ilikuwa kuna typing error. Sasa kuna Biblia tano zote typing error wakati zinatumika. Hiyo Union Version inatumika makanisani, Deuterokanoni inatumika makanisani, hiyo tunakuta hiyo Imprimatur inatumika makanisani, the whole Bible zote hizo zinatumika makanisani. Yeye anaona labda alisoma kwenye mtandao. Kwa hiyo hapa nathibitisha kwamba Danieli hajajibu maswali yangu,
Kwamba Biblia ina makosa.
kwamba Biblia ina makosa. Kwa hiyo hawezi kunibatiza, ila ana uwezo ambaye atakaye kuja kujibu kama alivyouliza. Kwa hiyo yeye amepiga makelele tu na kupoteza muda. Sasa twende katika hoja nyingine ya Samueli wa pili sura ya 24 aya 9.
Samuel wa pili
Sura ya 24 aya ya 9. Mimi nathibitisha kwamba Daniel hajajibu. Kwa hiyo amejiongezea mizigo tu. Yaani moto unawaka, yeye akaja akamimina petroli aendelee kuungua zaidi.
24:19.
Na 24:9.
24:9 anasema naye Yoabu akamtolea mfalme jumla ya hesabu ya watu, nao walikuwa Waisraeli mashujaa 800,000 wenye kufuta panga, nao Wayuda walikuwa watu 500,000.
Na sasa tunakuta hapo kuna mashujaa 1800.
Ndiyo.
Sasa Daniel akaja kuongopa ili ujue kwamba Daniel ni muongo. Baada ya kujibu hoja zangu akaona tu kwamba ili Wakristo waone, akajibu kwamba aingiza kwamba ilikuwa hapo kilichoeleza maandiko haya yanaonyesha kwamba walikusudiwa mashujaa hapa, ndio maana wale wengine hawakuingizwa.
Ndiyo.
Kwa hiyo hesabu hapa 1800 imetajwa katika andiko la kitabu cha Samuel sura ya 24 aya 9.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa naomba Nyakati wa pili, Nyakati wa kwanza 21:5.
Nyakati wa kwanza 21:5.
21:5. Je, Biblia inasemaje? Mimi nathibitisha kwamba Daniel hana uwezo wa kujibu maandiko na Biblia huwezi kuitetea.
Mstari wa 5 anasema, naye Yoabu akamtolea Daudi jumla ya hesabu ya watu, nao hao wote wa Israeli walikuwa watu 1,100,000 wenye kufuta panga, na Yuda watu walikuwa 470,000, yani 470,000 wenye kufuta panga.
Sasa unaona hesabu ziko tofauti. 800,000 huku 1,400,000 wenye kufuta panga na kule ambao walikuwa na 500. Sasa uone hesabu zimekataa. Akasema oh, hapa kilichokusudiwa hawa 400 wamekusudiwa kwa sababu hawakuingizwa mashujaa. Ile maneno ambayo anasema hawakuwa kwenye mfumo ule, mfumo ule. Sasa neno mfumo kalitoa wapi? Kwa ni maneno yake ya kichwani anaongeza kwenye Biblia. Sasa mimi naangalia balaa lingine. Naomba andiko hilo nisomee kwenye Deuterokanoni.
Okay.
Deuterokanoni. Anza hiyo Samuel wa pili sura 24 ya 9. Sikiza Deuterokanoni inasemaje? Yaani ndio inamuondoa kabisa.
Mstari wa 9 anasema, halafu Yoabu alimpelekea mfalme idadi ya watu. Katika Israeli walikuwamo wanaume mashujaa 400,000 wenye ujuzi wa kutumia mapanga, na katika Yuda kulikuwa na wanaume 500,000.
Sasa swali linakuja. Kule alisema 800,000 huku 400 tena ni nusu yake. Wewe kule ulisema 800,000 walikuwa ni mashujaa. Na ndio maana hesabu huku ikapungua kidogo kwa sababu wale mashujaa hawakujumlishwa, hawakuingia kwenye mfumo. Huku ni 400 na hawa nao ilikuwaje? Mbona mashujaa tena nao inaonekana ilikuwa ni nusu yake. Kwa hiyo Daniel, huwezi kujajibu hoja zangu na huna mpango wa kujibu na huwezi kujibu na hata tokea mpaka kiama kinasimama.
Hii Biblia inaitwa Deuterokanoni, Samueli wa pili sura ya 24 mstari wa 9.
Kwa hiyo imekataa. Kwa hiyo hoja ya msingi ni kwamba hajajibu maswali, Biblia inajichanganya.
Sawa.
Kwa hiyo Biblia leo tunaingiza gereji, tunaipiga spana. Sasa baada ya kuona, hebu tuende kwenye hoja za Yesu.
Sawa.
Kuna hoja Yesu anasema Yohana alikuja hali wala hanywi. Sura
Kabla tujafika hapa, mimi nilikuwa na swali kwamba Waislamu mnasema Yesu ni mtakatifu, Nabii Isa mwana wa Mariam ni mtakatifu.
na uliza.
Na Danieli alikuwa anashangaa kwa maneno alikuwa anaongea, anamaanisha kwamba unakufuru kwa kusema Yesu aliongea uongo. Nikataka hayo uliwaweke sawa kwanza.
Kwanza Daniel ajue kwamba hapo nilichokuwa naonyesha nilikuwa naonyesha uoza uliomo kwenye Biblia, maneno yanavyojichanganya.
Okay.
Sikuelezea sifa ya Yesu kama Yesu, nilikuwa nazungumzia uandishi wa Biblia. Ndio maana mwanzo kaanza typing errors zilizomo ndani ya Biblia, makosa zaidi ya 50,000. Nimekusudia makosa, na ndio maana nikauliza swali, je, hapa ni Biblia imesema uongo au ni Yesu?
Okay. Okay.
Ndio maana nikaweka hizo. Lakini Qur'ani ukisoma sura ya 5, naomba tuisome aya 5:48, naomba nisomee hapo 5:48.
Ndio. Qurani 5:48.
Lakini maandishi hapa niweke miwani ndio naweza nikasoma vizuri.
5:48.
48. Sikiliza Qur'ani inavyosema. Najibu hiyo hoja ulioniuliza bwana moderator unaoendesha kipindi hiki.
Sawa, 48 Qurani inasema, na tumekuteremshia kitabu ni Qurani 5:48.
Naam. 48. Naam.
Na tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki, kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake na kuvihukumia kama haya ndiyo yaliyoharibiwa au ndiyo yaliyosalimika.
Kwa hiyo Qur'ani ndio kitabu ambacho kimekuja kuhukumia vitabu vingine. Ndio maana nimesema leo Biblia tunaingiza gereji. Kwa hiyo Qur'ani ndio inahukumia vitabu vingine kama haya ndio yaliyoharibiwa au yaliyosalimika. Kwa hiyo unaonyesha kwa mujibu wa Qur'ani vitabu vya kale kuna ambavyo waandishi wametia maneno yao. Kwa hiyo kuna maneno yaliyoharibiwa na kuna maneno yaliyosalimika. Kwa hiyo mimi niligombanisha maandiko ya Biblia, lakini Yesu anabaki na utakatifu wake na wala hatumdharau na hakuna Muislamu. Mimi nilichokuwa nakusudia ni maandiko ya Biblia. Ndio maana kauliza swali, kati ya Yesu na Biblia nani kasema uongo?
Sawa sawa.
Kwa hiyo majibu yangu yako hivyo. Mimi wala sijamdharau Yesu na hakuna Muislamu anaweza akafanya hivyo. Ukifanya hivyo unakuwa kafiri.
Sawa.
Kwa sababu sisi kwa mujibu wa imani ya Uislamu katika zile nguzo sita za imani ni kuamini mitume wake. Wala hatubagui huyu yuko vipi yuko vipi. Kasoro Paulo tu sio mtume wa Mungu. Kwa hiyo ndio hivyo watu wajue. Kwa hiyo cha msingi kwamba swali lako nadhani nitakuwa nimejibu vizuri.
Sawa.
Twende kwenye hoja yetu.
Sawa, turudi sasa kwa ndio.
Yesu anasema Yohana alikuja hali wala hanywi, ni Mathayo 11:18.
Hiyo ni ngapi? Sawa, Mathayo.
11:18.
Tunasema tunatafuta makosa ya Biblia au tunaonyesha makosa ya Biblia.
Hapa ni makosa. Tunaonyesha makosa ya Biblia na hakuna mwalimu anaweza akajibu. Narudia tena, Daniel hata akirudi tena, hata umuulize mara 100, hana majibu ya kujibu haya aliyoyaweka hoja hapa. Mimi sijakurupuka.
Sawa, Mathayo
Na Mathayo 11:18.
11 18.
18. Na
Anasema maana Yohana alikuja hali wala hanywi, wakasema ana pepo.
maandiko yako wazi kwamba maana Yohana alikuja hali wala hanywi, akasema ana pepo.
Yesu anaongea.
Huyo ni Yesu anazungumza hayo maneno.
Ndio.
Sasa maneno hayo hayo kwa mwandishi huyo huyo, ukienda katika Mathayo 3:4 3:4.
Sawa. Anasema naye Yohana mwenyewe alikuwa na vazi la singa za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, na chakula chake kilikuwa nzige na asali ya mwituni.
Na kule tuliambiwa alikuwa hali wala hanywi, mpaka watu wakampa sifa kuwa na mapepo.
Ndio.
Huku tunaambiwa chakula chake ilikuwa asali na nzige, maana yake alikuwa anakula anakunywa. Ndio kauliza maswali. Sasa hapa ni maneno gani yaliko sahihi? Kwamba Yesu kasema uongo au Biblia ndio imesema uongo? Hapa maandiko yamejichanganya. Akasema oh. Sasa angalia maneno ya kichwani aliyoleta. Kwa sababu kule wale watu wa pale walikuwa, kwa sababu Yohana alikuwa jangwani, sio alikuwa hivi. Yaani maneno yote yameyatoa kichwani, kwenye maandiko hakuna.
Lakini umeyazingatia majibu ya Danieli kuhusiana na hili swala la
Nimeyazingatia majibu kwa maana si majibu sahihi, kwa sababu amekurupuka. Sasa akasema kwa sababu chakula chake kile kilikuwa chakula chake, kwani ina maana nzige na asali walikuwa na, hebu tusome Walawi 11:22. Kwani watu walikuwa hawali nzige?
Ndio, hayo ndio majibu yalikuwa Danieli kwamba chakula kwa kawaida kule kilikuwa ni mikate na samaki. Lakini
Amesema hayo chakula chake, alitoa andiko maneno ya kichwani.
yaani anasema chakula cha wale watu kule, alikuja kutoa andiko la kuhusiana na Yesu kwamba hata pale alipowalisha watu aliwalisha mikate na samaki. Kwa hiyo ndio kilikuwa chakula cha watu wa eneo lile kwa ujumla. Lakini huyu anasema alikuwa hali kwa sababu yeye alikuwa na utofauti, alikuwa anakula tu asali na nzige, ambacho sio chakula cha watu hao.
Sasa kama sio chakula cha watu wao, ina maana watu wao walikuwa hawali. Tutoe andiko kwamba watu wengine wamekula nayo nzige.
Sawa.
Tukitoa hilo andiko 11:22 Walawi. Kwa maandiko yako wazi tu. Yeye alikuwa anataka kutofautisha, alinganishe kwamba maneno yako sawa.
Sawa. Anasema Walawi 11 mstari wa 22.
Na
Na katika hao mna ruhusa ya kuwala nzige kwa aina zake, na nzige kuu kwa aina zake, na panzi kwa aina zake, na parare kwa aina zake, lakini vyote vitambaavyo vyenye mabawa vilivyo na miguu minne ni machukizo kwenu.
sasa tayari sheria ilishaweka huko, na hao wanaoambiwa wote ni wana wa Israeli, sio eneo moja fulani. Kwa hiyo anataka kututenganishia kwamba ni watu wa jangwani, wakati Biblia imetoa amri kwa watu wote, ilipanga sheria kula nzige kwa aina zake. Mungu alishatoa amri kwa watu wote, sio ka sehemu fulani. Kwa hiyo yeye alitaka kutenganisha ka sehemu fulani ili ionekane kwamba ni watu wa eneo fulani. Daniel ni muongo, haya maneno ya uongo, sababu Biblia inaonyesha waliokuwa na, hata ukienda kwenye kisa kile cha Samson unakuta watu namna walivyokuwa wanakula asali, ni sehemu nyingi tu. Hata sisi hapa tunakula asali. Sasa yeye alitaka kutenganisha kwamba ionekane kwamba ilikuwa ni sehemu maalum. Mbona maandiko hayakusema hivyo? Yaani yeye anayasemea maandiko hata yenyewe hayakusema hivyo.
Yeye naona msisitizo wake ulikuwa hapa kwamba labda sisi jamii yetu kama hapa tufanye jamii yetu sisi chakula chetu ni wali.
No.
Anatokea mtu hali hivyo vitu ambavyo huwa tunakula sisi ambao ni wali, alafu yeye anakuwa anakula labda wadudu wanaotambaa ambao wanasio kama kumbikumbi hivi, kwamba anakuwa anakula tu kumbikumbi. Yeye anasema huyu mtu yani anamhesabu kwamba hali kwa kuwa chakula chake si kawaida ya watu ambao wanakula.
Kwa nini maneno yasiseme hivyo mpaka ayasemee yeye? Kwamba ilikuwa ni kaeneo fulani watu walikuwa wanakula hivi watu, kwani watu waliozungumzwa sio hao hao waliokuwepo hapo hapo? Kwa hiyo anataka kuwatenganisha, awatoe, aweke sehemu fulani. Yaani anaweka kama geographical location fulani hivi kwamba kuna watu wa sehemu fulani na kuna sasa alivyokuja kuwabatiza watu, Yohana sasa alikuja kuwabatiza watu katika mto Yordani. Sasa pale palikuwa jangwani pale. Kwa hiyo ina maana anataka aseme yeye alikuwa anakaa jangwani, haikuwa aishi. Akatoa mfano kwamba Yesu aliwaambia wanangu mna chakula. Alipouliza mna chakula chochote, haina maana kwamba ni chakula maalum. Aliambiwa chochote, maana yake ni chakula chochote. Sasa wale hawakuwa na chakula kingine ikawa ni hicho. Kwa kama andiko anataka kujificha, Yesu kwenye ile andiko anasema hamna chakula chochote. Sasa ukisikia chochote, sio magimbi, unaona, mapera, mafenesi, sijui nini. Kwa hiyo ukisikia chochote, kwa hiyo asije akasema kwamba ile andiko alitoa Yesu kwamba kule Yesu hata yeye kule alikula. Hoja nyingine,
Ndio.
Yesu anasema hakuna mtu
Kwenda kwa baba.
aliyepaa ila aliyeshuka. Naomba tusome haya maandiko kwa sababu Danieli na kawaida ya kuongeza vitu ambao havimo.
Sawa, Yohana.
Yohana 3:13.
Sawa, mstari wa 13 anasema wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu.
Kuna neno kwa Baba.
Hapana.
Huoni neno kwa Baba kaliongeza yeye kutaka kutofautisha hayo maandiko. Na hamna alienda kwa Baba. Wote ukisikia mbinguni ni hapa kwenye nyota hapa. Sasa maneno ya uongo, kwani hapa kuna neno kwa Baba hapo? Unajua Danieli akiongea akiwa peke yake anaweza akaongea uongo kwa sababu na watu wakamuelewa kweli. Lakini neno hapo kwa Baba hakuna. Naomba ulirudie hilo andiko ili ionekane kwamba kweli hakujibu.
Wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu. Haya maneno alikuwa anayaongea Yesu.
Yesu kasema hakuna mtu aliyepaa ila aliyeshuka. Hakuna mtu aliye neno kwa Baba hakuna. Yeye kaliongeza, maandiko yako wazi, na atapata adhabu kwa mujibu wa Biblia, mwenye kuongeza ataadhibiwa. Sasa maandiko haya yanaonyesha Yesu kwamba hakuna mtu aliyepaa ila aliyeshuka. Sasa akasisitiza kwamba Yesu alikuwa huko, Yesu kashuka. Kwani Yesu kashuka? Yesu kazaliwa na Mariamu. Unaona? Kwa hiyo Yesu, yeye Paulo Daniel ni muongo. Sasa hebu twende katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya pili aya 11.
Wafalme wa Pili.
2:11. Hakuna mtu aliyepaa huko kwenda mbinguni.
Sawa, anasema na wakati Daudi alipotawala Hebroni juu ya nyumba ya Yuda alikuwa miaka 7 na miezi 6.
Naam.
Okay?
Wafalme wa Pili 2:11.
Wafalme wa okay, nasoma Samueli, sawa. Wafalme wa Pili 2:11 anasema, naye Elisha akaona akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake.
2:11. Naam. 11.
Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea yeye naona kikubwa alichokuwa anaweka ni kutaka kutofautisha neno mbinguni likitumika kwenye Biblia linamaanisha nini. Kwa mfano, Yesu anaposema hakuna aliyepaa kwenda kwa Baba, hakuna aliyepaa kwenda mbinguni ila aliyeshuka. Tunaona yeye anasisitiza akitoa hivyo kwamba yeye Daniel anachoelewa ni kwamba mbinguni hiyo anamaanisha mbinguni kwa Mwenyezi Mungu. Haya, hapo hapo anasema mbinguni muda mwingine haimaanishi huko kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu inaweza ikawa inamaanisha tu hapa kwenye hili anga la hapa juu. Yeye ndo anachosisitiza hivi.
Kwani kule kwenye andiko la Yesu alitofautisha kwamba mbinguni kwenye anga au mbinguni kwenye nini? Huoni mbona kwenye maandiko mengine anayajengea nahau, mengine anayaacha wazi. Hiyo kwenye Wafalme tunaona Elia kapaa, ila Yesu anasema aliyefanyaje? Ila aliyeshuka.
Ila aliyeshuka ndiye.
Kwani Elia hakushuka? 17:2 kitabu 17:4 Mathayo.
17:4 Mathayo.
Na
Sawa. Mstari wa 4 anasema, okay, mstari wa 3 anasema, natazama wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye.
anzia 3.
Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya.
Sasa hapa tunaona Elia akaonekana pale tena mlimani hapo mpaka akataka kujengewa kibanda. Sasa kama hajashuka kibanda anajengewa akae nani? Akae shetani au akae jini? Kwa hiyo hoja ya msingi kwamba hakuna aliyeshuka, Elia alishuka, na ndio maana alionekana hata kina Petro alimuona walipopanda mlimani, na wakataka ajengee nyumba kabisa kuonyesha ushahidi kwamba ujamaa itakiwa aishi pale kwenye kibanda. Kwa hiyo aliyeshuka pia alikuwepo, Elia alishuka. Si alipaa yeye afu alishuka. Kwa hiyo hoja ya msingi Danieli hakujibu, na ndio maana nasema hakuna mtu mwenye uwezo wa kuitetea Biblia.
Okay.
Hizo ni hoja za msingi kwamba Danieli hawezi kujibu haya. Sio Danieli peke yake, hata mwalimu wake hawezi kujibu.
Kwamba Biblia ina makosa.
Hawezi kujibu kwa sababu kama yeye mwenyewe alithibitisha kwamba alikuwa tunafanya mada pale ndio wapo. Ni kweli Danieli ni mgaragaza, amethibitisha mwenyewe, na alikuja askofu wake Fredrick Simon wa kanisa la Mkanada kule Tegeta. Haya maswali shai kumuuliza na alishindwa kuyajibu. Askofu wake itakuwa yeye Danieli bwana. Kwa hiyo hoja ya msingi ndio hiyo. Sasa tukuje katika kifo cha Yuda.
Ndio.
Kifo cha Yuda.
Sawa.
Matendo 1:18.
Matendo 1:18.
Angalia uongo mwingine, balaa lingine ambao Daniel amelizua hapo.
Sawa, mstari wa 18 anasema Matendo 1, basi mtu huyu alinunua shamba kwa ijara ya udhalimu, akaanguka kwa kasi, akapasuka matumbo yake yote akatoka.
Sasa naomba hilo andiko lirudiwe kwa utaratibu sana ili kutofautisha maneno aliyozungumza Daniel kutaka kukanusha yale ambayo nimeyaweka ili ionekane yuko sahihi kwamba yani kama yote maandiko yaliyotoa yako sawa. Naomba urudie tena hapo.
Okay.
Taratibu. Aha.
Anasema basi mtu huyu alinunua shamba kwa ijara ya udhalimu, akaanguka kwa kasi, akapasuka matumbo yake yote yakatoka. Ikajulikana na watu wote wakao Yerusalemu, hata shamba lile likaitwa kwa lugha ya Kademu, maana yake shamba la damu.
Akaanguka kwa kasi. Nini maana ya kasi?
Poromoka hivi.
Kwa speed, si ndio? Sasa kule kwenye majibu yake nilipotoa andiko lingine akasema si hapo inaonekana kama vile alijinyonga akawa amekaa mpaka ameoza. Sasa kama amekaa mpaka ameoza, hiyo kasi ilitokea wapi?
Okay, ni ngapi ambayo inaonekana alijinyonga?
Hiyo 27 Mathayo 5.
Okay, Mathayo 20
27:5. Hapo kwa kasi, maana yake huyo kajirusha.
anasema Nazia wakasema Nazia 3.
Na
Kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa alijuta, akawarudishia wakuu wa makuhani na wazee vile vipande 30 vya fedha, akasema, nilikosa nilipoisaliti damu isiyo na hatia. Wakasema, basi haya yatuhusu nini sisi? Yaangalie haya wewe mwenyewe. Akavitupa vile vipande vya fedha katika hekalu, akaondoka, akaenda akajinyonga.
akaenda akajinyonga. Kule tunaambiwa alienda kwa kasi, yani akapasuka matumbo kwa kasi. Sasa neno kuoza, kuna sehemu kwamba alioza, kuna maandiko ameyasema hivi. Huoni kwamba Daniel anaongea uongo, anaizushia Biblia? Yaani kutaka kutetea nionekane tu eti nibatize kijanja. Wewe utanibatiza kijanja ujanja kwa maneno ya uongo? Kwa hiyo neno hapo kwamba alikuwa sijui alioza akaanza kunyofoka nyofoka tumbo likapasuka ni maneno ya uongo.
Kuna utofauti fulani hapa na uona. Nikiendelea na mstari anasema wakuu akavitupa vile vipande vya fedha katika hekalu, akaondoka akaenda akajinyonga. Wakuu wa makuhani wakavitoa vile vipande vya fedha, wakasema si halali kuviweka katika sanduku la sadaka kwa kuwa ni fedha ya damu. Wakafanya shauri wakavitumia kwa kununua shamba la mfinyanzi liwe mahali pa kuzika wageni. Kwa hiyo shamba lile kuitwa shamba la damu hata leo. Naona hawa walinunua, lakini kule inaonekana kama Yuda mwenyewe ndo alinunua shamba.
Unaona tofauti. Kwa hiyo maandiko kadi utakapotaka kuyatetea yanakukataa. Kwa hiyo typing error, lakini Bible yenyewe ina makosa zaidi ya 50,000. Hapo ni sehemu tu nimedokoa.
Anasema basi mtu huyo alinunua shamba kwa jara ya udhalimu, akaanguka kwa kasi, akapasuka matumbo yote akatoka.
Na
Ikajulikana na watu wote wa Yerusalemu, hata shamba lile likaitwa kwa lugha ya Alkadama, maana yake shamba la damu. Inaonekana alinunua,
kanunua mwenyewe, kule walinunua watu wengine. Kwa hiyo alitupa fedha tu.
walinunua watu wengine, yeye alitupa fedha kanisani.
Sasa ni maneno ambayo Danieli ameshindwa. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie watazamaji, Biblia ina makosa zaidi ya 50,000 na hapo ndio tunaanza. Na kama Danieli akiendelea kuchokola zaidi, nitaitoa zaidi, kwa sababu hata aliposema hajamalizia maandiko, akikumalizia maandiko tunaona miaka 7 ya njaa huko miaka 3. Yaani huwezi ukaitetea Biblia. Biblia, wanasayansi wanasema hivi, the Bible is not suitable for human consumption, kwamba Biblia haifai kwa matumizi ya wanadamu. Tutaka kuja kwenye mambo ya sayansi leo tuonyesha Biblia kwamba haikubaliani kabisa, na bahati nzuri ni nukuu kwamba baadhi ya wanasayansi kwa kina Galileo waliuawa na mababa wa kanisa wakionekana wanakufuru, na Danieli akakubali. Ni kweli.
Hii ni zamani.
Kwa sababu gani? Wa zamani ilikuwa elimu hakuna. Sasa kama elimu hakuna, Biblia si ndio ipo? Kwa sababu maana ya science, the ability to produce a solution in some problem may, kwamba ni uwezo wa kuzalisha ufumbuzi wa hali fulani ya tatizo, ndio maana ya science. Sasa kama Biblia ilikuwepo, watu hawana elimu, kwa sababu Biblia ina faida gani? Kwa hiyo anasema kwa sababu watu walikuwa zamani elimu, sasa Biblia si ipo ndio imefundisha elimu? Kwa hiyo ni maneno ya uongo. Kwa hiyo nasisitiza kwamba Biblia haifai kwa matumizi ya wanadamu. Kwa hiyo haya ni ndio tumeanza tu hiyo. Angalia namna alivyopagawa Daniel, na atapagawa zaidi huko tutakapoendelea mbele.
Okay.
Kwa mimi naomba kwa leo katika hoja zake nimeziweka hivyo kwamba Daniel hajanijibu. Kwa swala la kutegemea kwamba nitabatizwa, labda aje mwalimu mwingine, labda atokee mbinguni aje ajibu haya aweke sawa. Lakini kwa mujibu wa mafundisho labda ije Biblia mpya.
Sawa, lakini kabla hatujamalizia kabisa, kuna maswali ambayo uliuliza na Daniel yanaonekana yamejibu na majibu yake wewe umeyakubali. Mojawapo ni kwamba kwenye Biblia ukitoa ganda la juu hakuna Biblia ndani, hakuna neno Biblia ndani. Daniel ilijibu lile akakuonyesha kuna Biblia ndani, tena kwenye kitabu cha Yohana.
Sasa katika hapo unaweza ukanionyesha hilo alilosema. Haya ni maneno kaachapia tu mdomoni, kwa sababu humo hakuna, kwenye maandiko hakuna.
Ameonyesha kwamba ni kwa lugha ile ya nafikiri Kiyunani, Kigiriki.
Sasa si maneno ya uongo. Yaani mfano leo uniulize Qur'ani, alafu mimi nikutajie kwa lugha fulani, kwa lugha fulani, kwa lugha fulani wakati andiko hakuna. Mfano ukiniuliza mimi Qur'ani ni sehemu gani imeandika neno Qur'ani, mimi nakufunulia aya nyingi tu.
Okay.
Mfano sura ya 55 aya ya kwanza, Ar-Rahman allama al-Qur'an. Soma sura ya 15 aya ya 78 nasema afala yatadabbaruna al-Qur'an walau kana min indi ghairi Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Do they not consider the Quran careful? Had it been from any other than Allah subhanahu wa ta'ala, they would find therein a most contradiction. Kwa hiyo neno Quran ndani ya Quran yenyewe lipo, na ndio maana Quran inasema hawazingatii nini hii Quran 5:82.
Na yeye alisoma hilo swala akasema mbona tumethibitisha kwamba kwenye Qur'ani kuna makosa mengi, mbona hayo hamuyajibu? Kama
Haya maneno anayosema amethibitisha maneno ya uongo.
Na kama anazo hoja azilete. Mimi swala la Qur'ani mimi nakaribisha, kwa sababu Qur'ani yenyewe ndio Mungu anakaribisha challenge kwamba hawazingatii nini Qur'an 4:82. Lau kama Qur'ani ingetoka kwa asiyekuwa Mungu, bila shaka ndani ya Qur'ani ingekuta makosa na ikhtilafu nyingi. Hebu isome hiyo 4:82 hapo, sije kuonekana maneno yangu.
482.
4:82 sio maneno yangu. Qur'ani yenyewe ina invite people to find a mistake.
Okay.
Inawaalika watu watafute makosa. Kwa hiyo wale yeye hana uwezo wa kutoa makosa. Qur'ani yenyewe inajigamba.
Sawa, 482 anasema hawaizingatii nini hii Qur'ani, na kama ingelitoka kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu bila shaka wangalikuta ndani yake hitilafu nyingi.
Kwa hiyo maana yake hitilafu hakuna. Yaani sasa leo ukienda shuleni, mwanafunzi aandike mtihani afu aandike notes pale kwamba this exam is perfect, there is no mistake in it, find one if you can.
Ndiyo. Ndiyo.
The teacher will not sleep until he found the mistake. Yaani mfano kama mwanafunzi leo aandike, apewe mtihani aandike, alafu baada ya majibu aseme mtihani huu hauna kosa lolote. Kama kuna kosa lolote anamwambia mwalimu mtafutie moja. Mwalimu hawezi kulala mpaka hakikisha amefind, ametafuta nini, ameipata kosa.
Ndiyo.
Hii ndio mfumo wa Qur'an namna inavyoiendea watu.
Okay.
This is exactly the way the Quran approaches people. Kwamba Qur'an inawaendea watu kwa mfumo huu kwamba tafuta kosa. Ndio kitabu kinajiamini. Si hapa tumesoma Biblia tano zote zinaongea maneno tofauti. Yeye kaleta tatu zinaongea maneno mengine, mimi nimemletea tano zinaongea maneno mengine. Na ninazo 12. Kwa hiyo katika tano kuna saba ameziacha nyumbani. Kwa hiyo Qur'ani ndio leo inajigamba. Sasa mimi nitakaribisha hizo hoja. Mimi hoja za Qur'ani ndio nazipenda na mada zangu siku zote ni Qur'ani.
Ndiyo.
Kwa hiyo leo tu nimeamua kugusa na nimeona namna walivyotetemeka. Sasa kwa mfumo huu ni kwamba Danieli na asili chokole na anasema anataka mdahalo. Sasa mdahalo ataweza kweli kwa mfumo huu?
Okay.
Na wewe bahati nzuri ni shahidi, ushafanya midahalo mingi. Kuna siku tulizungumza miujiza ya Mtume swalla salam, akasema eti Mtume alichukua maji kwenye beseni akaonyesha watu mwezi. Baadaye tukamdai ushahidi, maneno haya yameandikwa, akasema kuna kitabu lakini hajakileta.
Mpaka leo hivi bado?
Mpaka leo hajaleta. Mimi nikamthibitishia mpaka watu waliokuwa nje ya Maka waliona ule muujiza, wasafiri, wafanyabiashara waliulizwa, wasema tuliona kweli. Sasa nikamuuliza, je, Danieli, ile beseni ilikuwa na ukubwa kilomita ngapi? Mpaka nje ya Maka watu waliona. Sasa haya ni maneno ya uongo ambayo Danieli anakuwa nayo. Sasa maneno mengine anasema kipindi Mungu anaumba, kwamba mwanzo wa Biblia pale Mwanzo 1:1 kwamba hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, na nchi zilikuwa ukiwa tena utupu, na roho ya Mungu ikatulia juu ya uso maji.
Ndiyo. Ndiyo.
Mungu akasema iwepo nuru, ikawa nuru. Mungu akaitenga nuru na giza, giza akaliita usiku na nuru akaita mchana, ikawa hivyo.
Ndiyo.
Mungu akaona ni njema, no, ikawa hivyo, ikawa siku ya kwanza. Sawa, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Sasa anasema ukisoma pale mpaka andiko la 16, jua limeumbwa siku ya 4.
Ndiyo.
Sasa iliwezekana vipi kupatikana usiku na mchana wakati jua halijaumbwa? Asema eti Yesu ndo alikuwa anamulika. Hivi Daniel ana akili sawa sawa kweli?
Yesu alikuwa ndiye.
Eti Yesu ndo alikuwa ndo taa inayomulika wakati jua hakuna. Sasa hii siku ya kwanza mpaka ya tatu imepatikana vipi wakati mwendo wa jua hamna? Na leo tunaona kwamba mwendo wa jua, jua ndio linafanya safari. Inachomoza na kutoka mashariki kwenda magharibi. Na Mtume amefundisha mpaka mwisho wa jua itatoka magharibi kwenda mashariki. Na yote amefundishwa, na tutakuja pia kuna maswali ambayo yaliulizwa, tutakapoyajibu tutaweza kueleza huko. Kwa hiyo Danieli hawezi kuitetea Biblia. Cha msingi sio yeye kunibatiza, yeye atakiwa asilimu kwa sababu ameshindwa kujibu. Na
Sawa, labda kama unalokumalizia tumalizie.
mimi cha kumalizia tu ni kwamba mimi nasisitiza Wakristo, hebu wafuatilie sana mada ambazo tunazitoa.
Sawa sawa.
Wafuatilie ukweli, wasio washabiki. Mara nyingi mimi huwa nawasema wale kina Ndacha ni wapiga kelele, kwa sababu kwenye ukiweka hoja, mkizungumzia Qur'ani, mkizungumzia Biblia, yeye anaacha Biblia anazungumzia Qur'ani, anakwepa zile hoja, maneno mengi ya kupamba bamba.
Lakini hiyo style simlianzisha nyinyi, mtu anahoji kitu kwenye Qur'ani, unasema mbona kipo na kwenye Biblia?
Sio kweli. Kwenye Biblia tunatoa mifano tu kwamba hiki kilichozungumzwa kwenye Qur'an, na hata Qur'an inasema hivi kwamba haya yanayozungumzwa katika Qur'an yapo katika vitabu vya kale, huko kwa tunaonyesha mifano tu. Alafu unakuta anasema oh, ndio maana Waislamu wameambiwa watuulize wakiwa na shaka jambo. Sasa mpaka niwe na shaka. Kama sina shaka nina sababu ya kumuuliza Mkristo. Kwa hiyo nikiuliza bana, naenda zangu Mbagala, hivi nikiweza Mbagala kwa nyoka ni wapi? Ndio nimefanya makosa kuuliza kile nisichojua.
Hapana.
Kwa hiyo ndio Qur'ani ilikusudia hivyo. Kwa hiyo hoja ya msingi ni kwamba mimi naona maandiko nishaweka wazi. Danieli hakujibu maswali, ila alikuwa anapiga makelele, ila akajitahidi kusema uongo. Kweli anaweza. Hii kutunga siu, oh, Hapa walikuwa hawa mashujaa hajaingia kwenye mfumo. Maneno ya uongo uongo tu hapa. Kwa hiyo nadhani maandiko yako wazi, na bahati nzuri mimi nashukuru kwamba simulizi huwa maandiko hakati, anayatuma kama yalivyo. Ila Danieli mkimbana hoja, anachagua sehemu alizoongea yeye ndo anaziingiza, sehemu hizo mbana anachomoa. Mimi naamini simulizi watu wanamwamini. Bahati nzuri mimi kuna watu wengi tunawasiliana Marekani, wapi, Malaysia, huwa wanakuzungumzia sana kwamba wewe ni mwadilifu.
Sawa.
Ila tu cha mwisho tu ninasema nawe ikiwezekana usilimu tu, usibaki tu kuitikia, kwa sababu ukweli tayari unaujua. Mimi naona kwa leo tuishie hapa, tukutane katika mada nyingine ambayo itafuatia. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe kwa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.